Tanga, maeneo ya Makorora, mazoezi yamepamba moto. HassanMwakinyo kazini na ndoto kubwa ya kuja kuwa bondia mahiri duniani ili kuitoa kimasomaso Tanzania kwenye mchezo huu. Mwanzo mnyenyekevu, wanasema, uliogeuka kuwa simulizi ya kishujaa kila kona ya dunia yenye mapenzi ya masumbwi. Pamoja na kuwa gumzo nchi nzima kwa ushindi wake wa hivi karibuni nchini Uingereza, HassanMwakinyo ametembelewa na nyota ya bondia Mfilipino, bingwa wa dunia wa masumbwi uzito wa Welterweight, ambaye pia ni seneta nchini mwake, Manny Pacquiao, baada ya mwanzo wa historia yao kwenye ulimwengu wa masumbwi kufanana. Mbali na historia ya Mwakinyo ulingoni kufanana na ya Pacquiao, historia ya nje ya ulingo na maisha mtaani pia vina mfanano wa hali ya juu, ikiwa wawili hao walitumia dakika chache walizopewa kama waziba pengo kwenye pambano muhimu kuishangaza dunia. Usiku wa Jumamosi Septemba 8 mwaka huu ulikuwa usiku ambao dunia ilishuhudia Tanzania iking'ara kwenye kilele cha mchezo wa masumbwi duniani baada ya Mwakinyo kumshushia kipigo kisichotarajiwa bondia anayeshika nafasi ya 8 katika ubora duniani Sam Eggington katika pambano lililofanyika Birmingham nchini Uingereza.
Yeah, I mean, look how much room's in it.
Yeah, they don't know. You should check the other guy close and see.
Same, he's got everlasting.
Same. Ghana, same. Ama we baba check wala. Da.
You know why they brought this tape out, didn't you? You can't go high. We can't. I can't stack it.
What's that?
Mwakinyo ambaye hakuwa anafahamika kwenye ulimwengu wa masumbwi, hata hapa nyumbani pia jina lake lilikuwa chini. Alipewa taarifa za kupambana na mbabe Eggington ndani ya wiki mbili baada ya bondia aliyekuwa amepangwa kupata udhuru. Wawili hao walipambana kwenye pambano la utangulizi la pambano ambalo lilikuwa kubwa zaidi duniani usiku huo kati ya bondia Amir Khan na Samuel Vargas. Mwakinyo alimnyanyasa ulingoni Eggington kwa masumbwi mfululizo na kulimaliza pambano ndani ya dakika chache raundi ya pili. Kabla ya pambano, Mwakinyo alipewa alama 1 kati ya 20 ya uwezekano wa kushinda. Ikumbukwe kuwa mpinzani wake aliwahi kuwa bingwa wa masumbwi uzito wa welterweight wa Ulaya, bingwa wa masumbwi wa Jumuiya ya Madola na mengine. With only one week notice, he destroyed Eggington. Wow. Ujumbe huu wa shabiki aliyeandika kwenye akaunti ya YouTube ya Sky Sports unafanana na alichokisema mshereheshaji wa pambano la kwanza la Pacquiao nchini Marekani.
Pacquiao took the fight on 2 weeks' notice. Ledwaba thought he was going to be fighting against a fighter named Enrique Sanchez. As George said, he got surprised here.
I think Pacquiao established himself as a crowd-pleasing entry into the featherweight division tonight.
Historia hii ya Mwakinyo inafanana kabisa na ile ya Manny Pacquiao, ambapo Juni 23 ya mwaka 2011 Pacquiao alipata nafasi ya kupanda ulingoni kwa mara ya kwanza nchini Marekani katika ukumbi maarufu wa ndondi wa MGM Grand jijini Las Vegas. Hakuna aliyekuwa anamjua Manny Pacquiao kwenye ulimwengu wa masumbwi ya orodha A wakati huo.
I had never seen him. I frankly had never heard of him. But I've seen and heard of him now, and I want to see him again.
And you want to see him again. I do too.
Pacquiao, kama ilivyo kwa Mwakinyo, alipanda ulingoni siku hiyo kuziba pengo la bondia aliyekuwa amepangwa kupambana na bingwa wa dunia wa masumbwi wa IBF uzito wa Super Bantamweight Lehlo Ledwaba. Ledwaba alikuwa na historia nzuri ya kushinda mapambano 31 kushindwa moja na kutoa sare moja. Tofauti, Pacquiao akiwa na historia nzuri nyumbani kwao Filipino, lakini Marekani na dunia havikuwa vikimpa nafasi ya kupona mikononi mwa Ledwaba. Ndani ya raundi chache Pacquiao alimnyanyasa Ledwaba na kumshinda kwa TKO na kumtoa damu puani, na tangu hapo si tu jina lake bali hata jina la nchi yake Ufilipino ni maarufu katika dunia ya masumbwi. Baada ya pambano hilo, Pacquiao alikuwa keki iliyofukuziwa na makampuni ya ngumi duniani. Mikataba minono ilimiminika. Hali hiyo pia imemtokea Mwakinyo, ambaye baada ya kumtwanga Eggington, mikataba minono imefululiza kwake na hata kampuni ya bingwa wa dunia wa masumbwi ambaye alistaafu bila kupigwa katika mapambano yake 50, Floyd Money Mayweather, kupitia The Money Team akimtaka. Kilichonishtua zaidi ni kuitwa na kampuni ya TMT ambayo inamilikiwa na bondia Floyd Mayweather. Nimeshangaa sana. Dakika 15 zimeniwezesha kuwashangaza wadau wa ngumi za kulipwa duniani, amesema Mwakinyo. Mwaka huu akiwa kama seneta, Pacquiao alimpiga bondia Lucas Matthysse, pambano lililohudhuriwa na Rais Rodrigo Duterte. Leo Pacquiao anaitwa ngumi ya taifa, aka Fist of the Nation. Hivi sasa anashika nafasi ya 4 kwa ubora duniani akiwa anatarajia kustaafu. Pacquiao anafahamika zaidi kuwa ametokea kwenye maisha ya hali ya duni, akikulia katika mitaa ya jiji la General Santos, South Cotabato. Katika mitaa hiyo alikuwa na chumba ambacho hata hakukuwa na hewa nzuri ndani. Akiwa na rafiki zake walifunga gunia la kutengeneza na humo ndani walianza kujifua kwa masumbwi. Katika mwanzo huo, kwa umaskini wa wazazi wake ambao hata hivyo walikuwa wametengana, hakuweza hata kununua vifaa vya mazoezi. Lakini uwezo wake na jitihada vilimuinua. Akakutana na wadhamini waliouona uwezo wake na kumpeleka Marekani kujaribu bahati yake miaka michache baadaye. Haikuwa rahisi kwa Pacquiao kufanikiwa kufanya mazoezi kwenye gym ya Wild Card, kuanza kufuliwa na Fred Roach, mkufunzi aliyedumu naye kwa miaka zaidi ya 15 akizoa mataji. Kama ilivyo kwa Pacquiao, Mwakinyo ni mzaliwa wa jiji la Tanga, eneo la Makorora, ambaye ametokea katika maisha ya kimaskini. Huyu ni mamake. Hali duni imemfanya kushindwa hata kununua vifaa vya mazoezi licha ya kupenda mchezo huu. Natoka kwenye familia maskini ambayo hata uwezo wa kununua gunia la mazoezi haina. Natumia tairi la gari kufanya mazoezi, tena sio kwenye gym, katika uchochoro wa mtaani, Mwakinyo aliliambia Mwananchi kwenye mahojiano maalum. Leo Pacquiao ana historia nzito akiwa ni bondia wa kwanza kushinda mataji muhimu 4 ya dunia kwenye uzani 8 tofauti kama vile flyweight, featherweight, lightweight na welterweight. Amepewa heshima ya kuwa mpiganaji wa muongo, yani fighter of the decade. Anatarajiwa kuwania nafasi ya urais wa Ufilipino mwaka 2022 na tayari amepewa baraka hizo na rais wa sasa Duterte. Ndondi za zaidi ya miaka 25 zimemfanya auage umaskini, na mwaka 2015 alitajwa kushika nafasi ya pili baada ya pambano lake na Mayweather kama mwanamichezo aliyeingiza fedha nyingi zaidi, yani dola milioni 160, akifuatiwa na Cristiano Ronaldo aliyekuwa na dola milioni 79.6. Tumuunge mkono Mwakinyo, amerejea nyumbani kupitia mikataba yote aliyoahidiwa kwa kushirikiana na kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa, yani TPBRC. Watafanya maamuzi sahihi na Tanzania tutazidi kung'ara duniani. Nimefurahishwa na kauli ya serikali kupitia kwa waziri wa habari Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe kwa namna wanavyopanga mkakati wa kumsaidia. Atakapofika nchini tutakaa naye kujua tutamsaidia vipi katika pambano lake la Ujerumani. Lazima tumsaidie. Sasa hivi atakuwa akiangaliwa na mabondia wakubwa zaidi, lakini ili afike mbali ni lazima twende kimkakati, alisema Dr. Mwakyembe. Tunaamini Mwakinyo utakuwa Manny Pacquiao wa Tanzania. Tuwe na Mwakinyo, Fist of the Nation. Makala hii imeandikwa na Joseph Muhozi aka Joseph Fly kupitia website ya Dar24. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata makala nyingi kama hii.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.